Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hamuongei lugha moja. Hapo sasa picha linaanza, mtu anaongea sijui Kihindi, wewe unaongea Kiswahili.
Kihindi.
Hapo lugha ya mapenzi inakuwaje hapo? Lugha ya mapenzi sana ina lugha ya
Story of my life. Nilipataga this guy, nilikuwa nimeenda supermarket. Kwenda supermarket, kakutana na huyo mzungu.
Mhm. Mm. Kidogo nimuone sana namwambia.
Kukutana na huyo mzungu, akani na amenipenda. Sasa mzungu alikuwa anaendesha baiskeli. Mimi natoka supermarket, akapaki kibaya moja zile baiskeli za mazoezi. Akapaki baiskeli yake akanifuata. Kunifuata. Nashangaa mtu ananiambia, ananiwekea kamera. Sasa nikawa I was like, vipi? Akataka kunini? Kunipiga picha. Sasa kunipiga picha, akaanza sasa mimi simuelewi, hajui mzungu Mspanyola hajui Kizungu, Kiingereza hata kidogo.
Kumbe mzungu bubu au?
Akasema ananiomba namba yangu ya simu. Sasa kuniomba namba yangu ya simu, mimi nini nikampa. Sasa kwenye chat, kama nilitoa kwenye chatting, sasa mimi ni mkweli sana.
Katoa. Mi napenda mkweli wewe. Mm.
Sasa kwenye chatting bwana, natumiwa vispain. Naenda Google.
Oho, kumekucha. Rababa.
Naenda Google, na Google hichi Kihispaniola kaniandikia hivi. Kiingereza hivi na hivi. Na mimi namjibu Kispain. Tunaenda hivyo. Kwa kweli nilifikia stage I was tired. Nilimwambia nika Google Kispain, lakini nikamwambia nenda kajifunze Kiingereza.
Eh.
Ukijua Kiingereza come back.
Come back. Come back to me.
Ulimwambiaje sasa wakati mlikuwa muelewani, ulimwambiaje nenda kajifunze
No, si ile unaenda Google, unajua ile ukienda Google tuseme unasema kwa nini kuna
Google inadanganya nyinyi wakati mwingine.
Usije umemtukana mzungu wa watu.
translator.
Listen, kuna translator ndio, lakini kuna lugha ambazo Google ziko rasmi.
Ehe. Ngumu.
Kuna lugha nyingine, yani let's unaenda kutranslate neno la Kiswahili pale Google, kitu inachokuletea we mwenyewe unashika kichwa.
Unatetemeka.
Mimi sijui, mimi nilimwandikia, nilimtumia, baadaye alitoa unajua kile kiemoji kinaweka kinashangaa hivi.
Ndio hivyo unaweza ukamwandikia mtu kumbe umeandika matusi.
Sasa sijui niliandika utumbo Mungu wangu.
Utakuwa uliandika
Utakuwa umemtukana.
Umemtukana mzungu wa watu.
umemtukana wewe.
Maskini ya Mungu.
Umemtukana.
Ndio madhara haya kwamba unaweza kudate na mtu ambaye kwa lugha tofauti mtakuja mtukanane.
Najma
Mimi jamani, kwa kweli sitaki dhambi.
lugha
Alafu hizi dhambi ndogo ndogo siwezi kudili nazo jamani.
Eh. Za nini?
Za nini lakini kama hatuelewani sijui umekuja sijui jane jane piare nehi jane na master ndo naijua, ndo salamu ya kwanza. Kushne babuji. Hivyo vingine sijui.
Zindaba.
Zinda.
Hey.
Najma, kuna watu wana wapenzi wao Wahindi, tafadhali sana.
Jamani mnaweza mkaendelea chori chori, lakini jamani mimi kwangu mimi binafsi siwezi kudate mtu ambaye tunaongea lugha gongano.
Jamani. Jamani mimi.
Lakini natamani sana nijifunze sababu you never know what God ameniplania huko mbele. Kwa hiyo I will learn, lakini
Lakini lugha ya mapenzi jamani, samanini, lugha ya mapenzi lazima tuongee. Mapenzi ni moyo wa mtu, unaongea na moyo wa mtu, si ndio? Lazima tuwe na communication ya maneno jamani. Yani mimi nikikuona, yani tayari, yani moyo wangu unaongea na moyo wako tayari.
umenielewa.
Lugha ya nini? Hapa mdomo uko hapa,
We Bobo
Boke.
vitu vinajulikana
usiseme hivyo we.
Boke, unaweza kudate na
vilipo.
Boke mi naishi bwana na mtu wa aina hiyo.
Mchina?
Mi naishi.
Unaweza kudate hey.
Kwani kazi kitu gani? Mi naishi. Kwa mfano, yule bwana ndo tumelala tumeamka asubuhi. Naenda kumwekea maji bafuni. Mi mpaka kitanda namshika mkono. Bafuni si ndo hapa mpaka hapa ndi. Yeye namwambia oga.
Unamshika mkono.
Yaani haya maji haya.
Mapenzi ya mabubu jamani jamani.
Anaoga. Mimi naenda kuandaa chai kule. Akimaliza mimi nimemshika mkono pa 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 kwenye meza namweka pa. Chai hiyo unapata nzuri. Mkikaa sebuleni mnaangalia TV, mnaangalia TV, labda kuna kitu
Lakini naomba mwanne kwenye huo mfano wa mwisho usiseme.
umemaliza.
Yaani mwanne mimi sijakuelewa hapo.
Ukiwa unahitaji mambo mengine tunaambia
Unajua nyinyi.
mambo yanaenda.
Usiseme.
Lazima kuongea. Eh? Hakuna lazima kuongea. Mimi naishi naye tu.
Ukitaka kumwomba hela, ukitaka kumwomba hela. Shilingi ngapi nakuuliza shilingi ngapi?
Listen, mi kuna siku nilienda kwenye this restaurant ambayo ilikuwa na Wachina. Sawa, nilikuwa nimeenda kubook birthday ya rafiki yangu pale. Kwa hiyo kwenda kufanya pale booking, mtu aliyekuwa reception it's a Chinese restaurant. Kwa hiyo mtu aliyekuwa pale ni Mchina. Yesu wangu. Yaani nilipata tabu mpaka tumbo linaniuma. Anaongea hiki, mimi naongea hiki. Yani vurugu mechi. Yaani mimi nimekwambia mimi that room I want to... Yani tumbo liliniuma, nimekaa nilikuwa na mwenzangu anambia hivi wewe unamuelewa huyu anavyoongea? Yeye mwenyewe hamuelewi, mimi mwenyewe simuelewi. Yani imagine hapo. Sasa Kwenye mapenzi sawa, mioyo inaongea. Tumeongea kweli, ni mioyo inaongea, moyo wangu unaongea na moyo wako. Sawa. Lakini sasa mapenzi sio tu vitu hivyo, mapenzi yanakuwa na vitu vingi sana, especially kama mnataka kufika sehemu fulani.